Na tumekuwa hatupati vibali kwa wakati, ambao zoezi letu sisi ni endelevu, ambao kulingana na shughuli zetu sisi tuna muda mwingi ambao wote ambao tunafanya hizi shughuli tuna muda mwingi ambao tunategemea hivi ndio vipato vyetu, kwa sababu na umri ambao ninao au wenzangu ambao wanao umri wanategemea hizi ndio shughuli. Kwa hiyo katika ombi letu, Mheshimiwa, tunaomba hizi shughuli zifanywe kama zihalalishwe ili tufanye kwamba ndio endelevu. Tunapomaliza tunarenew mkataba ambao tunakuwa tunalipa serikali mapato, sababu sisi kwamba tunafanya tu hatulipi serikali mapato, sisi serikali tunaipa mapato, maana yake tunalipia halmashauri, inaleta mtu wa mashine ambaye kila gari inatozwa pesa, ambayo madini nako tunaenda kulipia, bonde nako tunalipia. Kwa hiyo tuna taasisi tatu ambazo tunazilipia bila kuwa na kupepesa kwamba zinaenda huko zinaenda huko, zinapeleka, zinapofika kule tunapewa control number tunalipia, na tunakuwa baki na list, na list tunakuwa nazo, na halmashauri wenyewe huwa wanatoa barua na kibali kinakuwepo, lakini katikati hapo anatokea mtu kwamba anakamata gari kwamba tumeagizwa, na isitoshe ndani ya hapo wanaotukamata wanatuambia kwamba nyie mlikuwa ni watu ambao mnatumika kwa wakati wa kampeni tu, wakati wa kampeni na wakati wenu umeisha, sasa hamtakuwa na chenu na mmeshabwagwa, hamtahusishwa na kitu chochote tena, sasa hivi hamtapewa kibali. Kwa hizo hofu zimeendelea kutanda, ndio maana unaona tunakuwa watu wengi hapa tukiwa tumezagaa, tuelewe hata kama tutapata hicho kibali, kama shughuli zetu zitaendelea, hatuna uhakika. Sasa tunaomba Mheshimiwa, kwa dhamana yako, tunaomba ili jambo letu ambalo tunalifanya, tunaomba tuhalalishiwe ili uendelevu, tunapoenda tunapomaliza wakaguzi wetu wakague, mtu ambaye anakuwa amefanya vibaya azuiliwe asifanye kwanza, ambao anakuwa amefanya vizuri kulingana tunakuwa tunasimamiwa, basi apewe tena aendelee. Mheshimiwa, ndio hilo nalo leo.
Wala anayepigwa makofi. Festo Gervas Kisha. Wakubwa zangu, naomba kwanza mtanisamehe. Wanasema kwenye kikao kama hiki na chungu zimo. Hatutajani majina, lakini mwenye chungu yake ataimba. Shida iliyopo ni katika migongano ya kitaasisi. Sio nani, sio nani, sio nani, ni migongano ya kitaasisi. Ombi letu kwenu nyinyi, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ni sikivu, mjitathmini kwa haya nitakayozungumza. Kwanza, mmetubagua kwenye kazi moja kulingana na appearances zetu. Haina logic ya kusema anayechimba kwa gurudumu linaloingia chini mita 10 na anayechimba kwa futi 0.5 akasema kwamba huyu anaharibu, huyu anafanya, tukishuhudia shughuli zinafanya nini, zinaendelea. Na kwa kuongeza hilo, bado sisi tunalipa tozo mbalimbali, madereva sio wakaidi, sio wabishi, lakini tukijaribu kuhoji na kufuatilia utoaji wa vibali unaanzaje? Unaanza hivi: undeni vikundi, nendeni kwa DC, atatoa udhoreza nini ruhusa, nenda bonde. Tunakwenda bonde, tukishakwenda bonde tunapewa vibali. By the time tunasikia DC anasema hili, diwani anasema hili, mtu mwenye taaluma yake ambaye ni bonde anasema hili, sisi mnatuweka wapi? Lingine ni swala la hawa askari wetu, wanasema mmoja afe wengine wapone. Na imani mnanisikiliza na mnaniona, nilizaliwa siku moja nitakufa siku moja. Kwa maana mtu anakuja anasema kama gari inapelekwa polisi. Wakishafika polisi, unaona wanatupiana mpira, nani amfunge paka nani kengele. Mwisho wa siku anasema ile agizo la DC. Sasa inafikia kipindi DC anakuja kwenye shughuli nyingine, anaambiwa bana, mheshimiwa, na pale polisi kuna gari za mchanga. Hakuja na hiyo. DC ni shahidi, alikuja kwenye habari ya ufunguo wa bandari kipindi fulani, ndio akapewa neno hilo. Na mkamatwaji namba moja alikuwa ni mimi. Gari yangu ilikaa pale miezi 2 na siku 15. Just imagine 100,000 mara miezi hiyo ni shilingi ngapi? Simlaumu DC, kuna vingine havijui, ila analazimishwa kuvijua. Kwa hiyo yeye sasa hivi kama anaamua kulifuatilia hili basi ajikite.
Na kama hataki kulifuatilia hili, awaachie wanaohusika kufanya nini? Kulifuatilia, kwa sababu DC shahidi alitufanyia huruma akatupunguzia kutoka milioni 5 mpaka milioni 1. Nadhani mimi ndio simu ya mwisho ambayo ulijibu kwa ukali ukaniambia sina muda huo kwa sasa, nilishaacha maelekezo kwa someone. Ombi langu, uongozi wote upo hapa. Sisi zile ndio riziki zetu, tunasomesha, tunafanya kila kitu na shughuli. Kwa hiyo ombi langu kwenu, hatulazimishi, mtusaidie. Naomba niongeze neno hili moja. Ukiacha kwamba sisi ndio shughuli zetu, sisi bado wazawa eneo lile, wanasema hivi, mwana mazingira unajua, ili nchi iendelee mazingira lazima afanye nini? Yaharibike na ndio tuyahifadhi. Huwezi kujenga nyumba bila kukata miti, na ukiweka nyumba pale inavuna maji mengi, nini kinafuata? Ni uharibifu wa mazingira. Mimi nimeishia hapo.
Mohamed Salum ni mwenyekiti wa kikundi cha Mapambano Group mtaa Muungano, kata ya Goba, wilaya ya Ubungo. Kimsingi mheshimiwa, mimi nataka nizungumze kwa ufupi kwamba hii watu wa Machepe sisi ni taasisi kama taasisi zingine, na taasisi hii inaingiza mapato kwenye serikali kama taasisi zingine. Cha msingi, kama lipo lililokosewa na kama lipo linahitaji kufanya marekebisho, sisi tuna umoja wetu wa mkoa, tuna umoja wetu wa wilaya. Mheshimiwa DC, ingekuwa vizuri kama angetuita wa umoja wetu, akakaa chini na sisi akatuelekeza, jamani, kutokana na umoja huu na hii taasisi yenu ni kubwa, ni bora twendeni hivi hivi hivi, na hapa labda mmekosea, hapa mmepatia. Kwa hiyo ili twende tuwe pamoja, tufanye kazi, tuingize mapato, kwa sababu mheshimiwa kila siku anapiga kelele, na sio anapiga kelele akimaanisha kwamba anakosea, anapiga kelele anataka ifanyike kama inavyofanyika. Mheshimiwa DC, upo kwenye wilaya unamwakilisha rais, kauli yako ni kauli ya rais, unayoyafanya unayafanya kwa niaba ya rais. Maombi binafsi ni kuombe kama sisi watoto wako, kama watu ambao tupo kwenye wilaya yako, nirudie tena, kama kuna makosa yoyote ambayo yamefanyika, ni vema utuite, tukae chini, tudiscuss, tujue tutapata majibu, tutanyooka wote. Lakini pia napenda kutoa masikitiko yangu pia kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala kwa kitendo alichotumia cha kumchukua bwana afisa wa bonde na kumweka ndani. Mimi binafsi kimenisikitisha sana, na niombe kwangu mimi binafsi, niombe pia kwa wenzangu, tulani kitendo hichi si kizuri, na niombe Mheshimiwa DC tena kisitokee tena, na nikuombe pia afisa bonde kwa niaba ya watu wa Machepe, mimi napiga goti na kuomba samahani kwa yote ambayo yamekufika na yatakayokufika kwa sasa. Lakini pia nieleze tu wazi, Mheshimiwa Waziri, hakuna taasisi ambayo inahudumia vizuri katika taasisi za serikali kwa upande wa kwetu sisi tuliopo kama taasisi ya watu wa bonde. Bwana Mshuda amekuwa ni msikivu sana na amekuwa akisaidia sana watu wa Machepe. Tena ukienda anakupokea vizuri na anakuelekeza, na isitoshe anawaomba kabisa kwamba jamani, nawaomba muwe wasikivu huko mnakoenda. Kama mtu atakuja atataka kuongea na nyinyi, basi mumsikilize vizuri. Mimi ni mmoja wapo wa hilo na nina ushahidi. Tulienda ofisini kwake akatupokea vizuri, akatuelekeza vizuri, tukamuelewa vizuri sana. Na mwisho wa siku, kiukweli ofisi ya bonde jamani haina urasimu wa aina yoyote. Ukienda unahudumiwa vizuri sana. Na mwisho wa yote ni kuombe Mheshimiwa Waziri,
Kwa hiyo sasa, Mohamed, changamoto iko wapi?
changamoto iliyokuwepo, kuna mwenzangu ametoka, kuna mwingiliano wa maslahi. Mimi naweza kusema maslahi, ushaelewa? Kwa sababu mtu wa bonde na mkuu wa wilaya na sijui afisa mazingira, yani mtu wa bonde akitoa kibali, mkuu wa wilaya anahisi kama kuna kitu sijui kimefanyika. Ushaelewa? Na mtu wa mazingira naye anaona kuna nini hapa? Sijui umeelewa mama. Kimsingi kwamba hakuna chochote. Sisi watu wa Machepe tunafuata taratibu zote, tunaanza kibali, tukitoka hapo tunaenda manispaa, na watu wa bonde wanatoa barua kwamba hii barua pelekeni kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, hii barua pelekeni kwenye ofisi ya mkurugenzi, na hii barua pelekeni kwenye ofisi ya madini kwa taarifa. Na akitoka hapa anawaambia vibali vingine mtafuatilia madini. Na panapohusu kukwama, Bwana Mshuda hongera sana, panapohusu kukwama kwa namna yoyote ile, hata madini huwa anatusaidia. Yaani pakitokea tatizo la aina yoyote, mimi niombe binafsi, Mheshimiwa Waziri, naomba utambue sekta yetu kwamba ni sekta inayoingiza mapato na ni sekta nyeti, itambulike kama sekta zingine. Mwisho kwa kumaliza, jamani, mimi ni muumini wa Chama cha Mapinduzi. Mimi mtaani kwangu ni katibu mwenezi wa chama. Niombe kwa kusema Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinahitaji haki kwa wote, sio maskini, sio tajiri. Na kwa kusisitiza hilo, Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akilia na watu wanyonge, na sisi ni waumini wake ambao tunamsindikiza nyuma. Mwisho wa siku ukifika mkuu wa wilaya atakaa pembeni, sijui nani atakaa pembeni. Chama cha Mapinduzi ndio tutabaki, tunataka bendera ifanyeje? Niombe Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako, kwa upendo wako, kilinde Chama cha Mapinduzi, ukitetee Chama cha Mapinduzi, ili mwisho wa siku tusipate shida ya kukiongelea. CCM oye!
Kambi ni katibu wa chama cha wasafisha mito mkoa wa Dar es Salaam. Nitaanza kama ifuatavyo. Nataka niongeze sababu ndio katibu wa vikundi hivi. Nataka nizungumzie moja kwa moja kumpa pongezi Mheshimiwa John Magufuli ambaye yeye ndio muhimili mkuu aliyeshika dola ndani ya Tanzania yetu kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Imani ya Chama cha Mapinduzi inasema binadamu wote ni sawa. Kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuheshimiwa utu wake. Ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga watu walio huru katika njia ya imani. Sasa sisi tukizungumzia usawa, sisi hatuna usawa kutokana sisi wafanyakazi zile hatuthaminiwi kama inavyotakiwa, japokuwa watu wa bonde watupa ushirikiano mkubwa sana, lakini wenzetu wakandarasi wakubwa wa mashine ndio wenye thamani kubwa kuliko sisi wakandarasi wadogo wadogo. Sisi tushaitwaga wauni katika ofisi za serikali, ofisi za wilaya, kwamba nyinyi wauni. Kwa sisi Waislamu ukituita wauni ambaye mtu hana mke, ila vile tu Baba Safia na mke wangu. Jibu la wauni, ingieni ndani, asiokuwa muuni akae nje. Hivi kweli kiongozi unaniambia mimi muuni ingia ndani? Ina maana serikali yako kuna watu wa kuzungumza waliokuwa wauni? Ofisi ya wilaya. Lakini unasikia wakandarasi wote wasafisha mito wameitwa wilaya. Sisi ni kama wakandarasi wadogo wadogo, sasa na wale wachimbaji madini wadogo wadogo ambaye Mheshimiwa Magufuli anawazungumzia. Lakini sisi ndio watu wakubwa wa kwenye sisi wafanya fujo. Kishafika kipindi mheshimiwa akamwambia mtu yote anaweza kupaka palingi na mimi namhitaji aje. Sisi hatuwezi kugombana na mkuu wa wilaya. Sisi hatuwezi kupigana. Unapoona umati wote, utegemezi mkubwa Mheshimiwa Waziri, tunategemea kufanya kazi za Machepe ili mradi sisi tupate kipato. Elimu hatuna, tuna familia, tunasomesha. Ikifika kipindi hakuna mtu anaweza kuvumilia njaa. Maneno mabovu yanakuja kutoka kipindi unapokuwa na njaa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi ni vijana wako.
Sisi ni Watanzania, rasilimali ya Tanzania tunatakiwa tutumie wote, wachache na wadogo, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Sisi ni maskini. Unapotuambia watu wao wote twende mtu mpigi, hebu angalia kwanza kama kweli gari zitaingia hapa, kila mtu anataka kupata riski. Gari yenyewe gari kubwa shilingi 40,000. Hebu jifikiria umati huu tunakuwaje, tunaishije? Tunaomba taasisi, mamlaka mtutengenezee taratibu, kwa sababu bonde walituita vikundi vya machepe kama kipindiko tunafanya kazi zetu hizi, tulikuwa hatupo kwenye uhalali, tukaitwa tukatoa somo, undeni vikundi, mkiunda vikundi mtapata mikataba. Tumeunda vikundi, tunafuatilia mikataba, tunakwamisha kila siku. Bwana hapa hakuruhusiwi.
Na Mazingira, dada yangu Ummy Mwalimu, kwanza nitumie fursa hii kukupongeza kwa mchango mkubwa uliofanya kwa taifa hili kupitia janga la korona. Lakini pili, nikupongeze kwa uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais kupitia wizara hii. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Kawe, mkurugenzi wa NEMC, mkuu wa wilaya na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Nakuja huko. Kwa majina naitwa Potipoti Yusuf Ndanga. Mimi natokea kata ya Kawe. Nimekuja hapa kuishauri serikali mambo matatu. Kuishauri serikali mambo matatu. Na tuyaangalie kwa jicho la tatu. Kwanza, tuangalie umma wa vikundi mbalimbali vinavyotokana na mikoa ya Dar es Salaam, hususan jimbo la Kawe, ambavyo vipo kwenye ukumbi huu. Hilo la kwanza. Uangalie tu huu umma. Huu umma uangalie kwa namna gani, Mheshimiwa Waziri? Uangalie kwamba umma huu una familia ambazo ziko nyuma ya migongo yao. Watu wanasomesha, watu wanalipa kodi, wanaendesha maisha kwa ajili ya hiyo kazi wanaifanya ya usafishaji wa mito. Hilo la kwanza serikali iangalie. Lakini jambo la pili, naishauri serikali kupitia mamlaka ambazo ziko chini ya wizara yako. Kuna bonde, kuna NEMC na manispaa. Lakini kila mchangiaji aliyekuja hapa ameongelea swala la tozo mbalimbali wanazopigwa watu hawa watafutaji wa maisha ya kipato cha chini. Zile kodi haziendi kwenye mfuko wa Gwajima, haziendi kwenye mfuko wa Potipoti, mwisho wa siku zinaenda kwenye mfuko wa serikali. Kwa hiyo kwa pato la taifa kupitia sekta binafsi wanakuwa ni sehemu ya wachangiaji wa pato la taifa ya nchi yetu. Kwa ukienda kwenye elimu, ukienda kwenye afya, ukija kwenye miundombinu infrastructure, wao pia ni sehemu ya wachangiaji. Tuangalie kwa jicho la tatu. Lakini la mwisho na la msingi, hizi sekta unazozisimamia zisijichanganye, kwa sababu zote ni za baba mmoja na za mama mmoja, na zinadili na watu wa moja wa Wizara ya Mazingira. Kwa nini nasema zisijichanganye? Mnatoka asubuhi Jumatatu ya leo tarehe 8, mnaenda kudili na wachimbaji na wasafisha mito wadogo wadogo au wa kiwango cha juu. NEMC anasema lake, manispaa wanasema lake, bonde wanasema lake. Hilo ndilo limechangia kuleta mtafaruku wa hawa wanyonge ambao wanatetewa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyokupa dhamana ya wewe kuwa waziri kuja kwenye ukumbi huu. Naiomba serikali, huu ni muda wa kufanya kazi kama tamko la chuma namba 1 cha nchi hii kinavyotamka. Waziri, unasimamia nchi nzima, lakini leo amejikita kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Yapo mambo tunayatafuna muda wako Sisi wachimbaji kuwa na maelekezo, tuambie tuko matokeo. Baada ya kusema haya, mimi kama Potipoti Yusuf Ndanga ambaye nilisimama na hawa wajasiriamali nikawaomba kura kuhakikisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaongoza kura mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha mbunge wa jimbo la Kawe anaongoza kura kwa mkoa mzima, kuhakikisha madiwani wa jimbo la Kawe wanashinda na kupita na kuchukua viti vyao. Naomba tuwaangalie hawa watu kwa jicho la tatu. Upo muda wa siasa na upo muda wa maelekezo na kuchapa kazi. Siasa tuliifanya mwaka 2020 kwa kutangaza na kuinadi sera Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 301 na 3, na hatimaye tukatengeneza serikali. Sasa serikali hii haijatengenezwa na wewe Mwalimu wala na Gwajima au na Bwana Daniel Chongolo au na kaka yangu pale naibu mstahiki meya. Serikali hii imetengenezwa na hawa wa Tanzania. Baba Ummy, kule Tanga tuna msemo wetu, kula nibakishie, weka na faida. Asante, umenielewa.
Asante Potipoti. Jamani, bado tunaendelea. Maneno si kama yameisha hapa.
Mkitufanyia hayo kusema kwamba eti sijui wasifanye zile kazi pale, na maana hata sisi tunaathirika. Wengine tumefiwa na wanaume, tunategemea kipato kutoka kwa wachimba mchanga, na maana tuna kama mwezi sasa hivi hatufanyi tena biashara pale kwa ajili ya mgogoro wa baba yetu huyo mkubwa anasema kwamba wasimame kwanza.